Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 17 haya ya kwanza hata ya 9. Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani, akageuka sura mbele yao. Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, wala. Yesu akawaagiza akisema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, Bwana wetu Yesu Kristu akiwa na baadhi ya mitume wake Petro, Yakobo na Yohane. Hawa ni baadhi ya mitume ambao mara nyingi katika matukio muhimu alikuwa pamoja nao, na leo yuko pamoja nao mlimani, na akiwa pale mlimani anageuka sura, uso wake unang'ara, mavazi yake yanakuwa meupe kama theluji. Na pale wanashuhudia Musa na Eliya wanaongea na Yesu. Mitume walivutwa sana na tukio hilo mpaka Petro akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, tujenge vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Ndugu zangu, katika tukio hili Bwana wetu Yesu Kristu alihitaji kuwaimarisha hawa mitume watatu katika imani, matumaini na mapendo, kwa sababu alijua atawaachia jukumu kubwa la kuendeleza kile ambacho anawafundisha. Na hapo hapo tunasikia wingu likawafunika na sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Hiyo ni sauti ya Mungu ikimtambulisha Bwana wetu Yesu Kristu kwamba ni mwanaye mpendwa wake. Kama ni mwanaye mpendwa wake, sisi tunaalikwa kumsikia yeye, kila anachotufundisha, kila anachotuambia, kila anachotueleza na kila anachotuelekeza. Ndugu zangu wapendwa, ni fundisho kubwa kutoka kwa Mungu, ni utambulisho mkubwa kwamba huyu Yesu tunayemwamini, Yesu tunayemfuata ni nani. Na hawa mitume wamepata bahati ya kushuhudia tukio hili ili kusudi wajue kwamba huyu Yesu ambaye anasema habari ya mateso yake na kifo na ufufuko na kupaa mbinguni ataingia katika utukufu wake. Kwa hiyo tunaposhuhudia mateso na mahangaiko anayopata Bwana wetu Yesu Kristo kama mtu wa kawaida, kama binadamu, tukumbuke pia ataingia katika utukufu wake kutokana na ile sauti ya Mungu tuliyosikia ikimtambulisha, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa na sisi tusikie yale anayotufundisha, tusikie ujumbe wake, tukauishi, tukauweke katika matendo, ili baada ya maisha ya hapa duniani tuungane naye katika uzima wa milele kule mbinguni, kutokana na ile picha nzuri walioiona mitume wakafurahi kuwa pamoja naye wakati ule, akituonyesha kwamba mbinguni ni pazuri, kuna maisha mazuri, kuna mambo mazuri. Kwa hiyo tukazane, tuyafuate anayetufundisha Bwana wetu Yesu Kristu na tuyaishi, ili baada ya maisha ya hapa duniani tukashiriki naye katika uzima wa milele kule mbinguni. Tumsifu Yesu Kristu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.